Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Abubakar.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako studioni ni mimi Daniel Kakuba. Baraza Kuu la Umoja Mataifa la kutana kujadili azimio la kupinga unyakuzi wa Urusi kwa majimbo ya Ukraine. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu anaizuru Urusi leo na atafanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin. Vikosi vya waasi wa Tigray vimesema kuwa Eritrea imepanua mashambulizi dhidi ya mkoa wao. Habari kamili. New York. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeanza kujadili mswada wa azimio la kuitaka Urusi kuachana na mpango wake wa kunyakua majimbo manne ya Ukraine, mjadala ambao umetokea baada ya mfululizo wa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine ambayo yamelaaniwa na nchi nyingi duniani. Balozi wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa Sergei Kyslytsya amesema kuwa kuyashambulia maeneo ya kiraia muda wa watoto kwenda mashuleni, kwa kufanya hivyo Urusi imethibitisha kuwa ni taifa la kigaidi. Urusi kwa upande wake imesema iliilenga miundombinu ya nishati na ya kijeshi kulipiza kisasi ilichokiita shambulizi la kigaidi la Ukraine kwenye daraja la Kerch siku ya Jumamosi. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres pia alisema ameshtushwa na mashambulizi ya Urusi ya Jumatatu. Mjadala huu utaendelea hadi kesho Jumatano na utahitimishwa na kulipigia kura azimio hilo. Minsk. Kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko hapo jana alitangaza kuundwa kwa kikosi cha pamoja cha nchi yake ndani ya jeshi la Urusi. Lukashenko alisema hatua hiyo inatokana na shinikizo linaloongezeka kwenye mpaka kati ya nchi yake na Ukraine linalolazimu kuimarisha usalama. Tangazo lake hilo lilikuja wakati Urusi ikivurumusha makombora kulenga miji mingi ya Ukraine ambayo yaliua watu 11 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 60. Lukashenko alisema matayarisho ya kikosi hicho yalianza siku mbili zilizopita wakati mlipuko ulipotokea kwenye daraja la Kerch linalounganisha Urusi na rasi ya Crimea iliyonyakuliwa kutoka Ukraine mwaka 2014. Kiongozi huyo ambaye hakutoa maelezo kuhusu watakapopelekwa wanajeshi hao alisema Ukraine ilikuwa ikipanga kuishambulia Belarus. Kauli ya kuundwa kwa kikosi hicho cha pamoja na Urusi imezua wasiwasi kuwa yumkini Belarus inaazimia kuishambulia Ukraine. Geneva. Mkuu wa huduma za kiutu katika Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema makubaliano juu ya kusafirisha nje nafaka kutoka Ukraine ambayo muda wake utamalizika tarehe 19 mwezi Novemba yanapaswa kurefushwa kwa mwaka mmoja. Makubaliano ya aina mbili yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Uturuki yalisainiwa tarehe 22 Julai kuruhusu usafirishaji wa nafaka hiyo kupitia katika Bahari Nyeusi ambayo imezingirwa na Urusi katika uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Chini ya makubaliano hayo, mazao ya chakula pamoja na mbolea kutoka Urusi viliruhusiwa kuuzwa kwenye soko la nje licha ya vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi. Makubaliano hayo yanacho kipengele kisemacho kuwa muda wake utakapomalizika yatarefushwa bila mjadala mwingine isipokuwa kama mdau mmoja atakuwa na pingamizi. Urusi inasema haijaweza kunufaika na makubaliano hayo kwa sababu ya vikwazo dhidi ya sekta zake za fedha na usafiri. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Abu Dhabi. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu yuko ziarani nchini Urusi leo ambapo atafanya mazungumzo na mwenzake wa nchi hiyo Vladimir Putin. Shirika la habari la nchi hiyo ya Ghuba WAM limesema kuwa rais huyo Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan atajadili na Putin masuala ya mahusiano baina ya nchi zao pamoja na ya kikanda yanayowakilisha maslahi ya pamoja. Baadaye wizara ya mambo ya nje ya Umoja wa Falme za Kiarabu imesema kuwa ziara ya Rais Al Nahyan inalenga kutafuta suluhisho la kisiasa kwa mzozo wa Ukraine na kuepusha janga la kibinadamu. Ziara hiyo inafanyika siku chache baada ya jumuiya ya nchi zinazouza mafuta kwa wingi OPEC pamoja na washirika wao ikiwemo Urusi kuamua kupunguza kiwango cha mafuta kwenye soko la dunia ili kuongeza bei ya bidhaa hiyo. Geneva. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel amepokea tuzo ya heshima ya Umoja wa Mataifa aliyotunukiwa kutokana na mchango wake katika kuwasaidia wakimbizi. Baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo ijulikanayo kama tuzo ya Nansen kwa ajili ya wakimbizi katika sherehe iliyofanyika mjini Geneva, Bi Merkel amesema tuzo hiyo inawaendea wafanyakazi wa kujitolea nchini Ujerumani waliosaidia kulimudu wimbi kubwa la wakimbizi la mwaka 2015. Bi Merkel alisifiwa kwa kuifungua mipaka ya Ujerumani kwa wakimbizi zaidi ya milioni 1 waliokimbia vita nchini Syria kati ya mwaka 2015 na 2016. Katika hotuba yake katika sherehe hiyo, Bi Merkel amemnukuu mwandishi wa mashairi wa Ujerumani Erich Kästner kwamba hakuna kitu kizuri kinachotokea bila kufanywa na mtu. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wakimbizi Filippo Grandi amesema kwa kuwapokea wakimbizi, Angela Merkel alidhihirisha ujasiri wa kisiasa na wa kimaadili. Addis Ababa. Vikosi vya jimbo la Tigray nchini Ethiopia vimesema kuwa Eritrea imepanua mashambulizi yake dhidi ya jimbo hilo na kuwataka wakazi wa Tigray kuimarisha kampeni ya kujilinda. Katika tangazo lilotolewa na vikosi hivyo jioni ya Jumatatu, vilisema kuwa wanajeshi wa Eritrea wanaelekea katika miji ya Rama, Zalambesa na Tserona kaskazini mashariki mwa jimbo la Tigray. Uhasama ulizuka upya baina ya vikosi vya uasi vya Tigray na jeshi la serikali kuu ya Ethiopia mwezi Agosti, ukisambaratisha afueni iliyokuwepo tangu mwezi Machi. Maafisa wa serikali ya Ethiopia hawajasema lolote kuhusu mapigano hayo mapya, lakini rais wa nchi hiyo Sahle-Work Zewde amewaambia wabunge kuwa serikali inayo nia njema ya kumaliza vita na kukaa kwenye meza ya mazungumzo bila masharti yoyote. Na hatimaye Maseru. Tajiri aliyegeuka mwanasiasa ameshinda uchaguzi wa bunge nchini Lesotho, akikosakosa kushinda wingi wa viti vya kutosha kumaliza mkwamo wa kisiasa wa muda mrefu katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Chama cha Revolutionary for Property kilichoundwa naye miezi 6 iliyopita kimepata viti 56 katika bunge la Lesotho lenye jumla ya viti 120. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujieni mubashara kutoka DW mjini Bonn.